Umeelewa? Tunauthamini, tumerudi kwenye uhalisia. Tunaupenda uongozi wetu. Ndio maana tunawarekebisha. Anayekurekebisha siku zote, anayekukosoa anakupenda. Hii hadi Roma kaimba. Umeelewa? Siku zote anayekukosoa hana kupenda. Na ndio maana mama yetu, mwigeni Mama Samia. Umeelewa? Mwigeni nani? Mama Samia. Kaingia madarakani tu. Kamwita Mbowe, sui nani, sui nani. Wote nyonye vyama vingi. Mpaka wengine sasa hivi wameona aibu, wanajitoa kwenye vyama vingi, wanajiuzuru. Havina kazi. Watu wa vyama vingi ukiwapinga pinga ndio unawapa nguvu. Yeye alichofanya mama, mimi nataka waongee ili nijue makosa ya wananchi wangu. Siwezi nikawafikia wananchi wote, hasa wanatembea, wanasikia sana, wanafuatilia. Unajua mtu anayekagua makosa siku zote anafuatilia. Kawaruhusu mikutano yenu fanyeni. Vyama kavisajili na anaendelea hata ukitaka kuanzisha chama hata wewe kaanzishe. Kilete kitasajiliwa, fuata sheria. Mikutano yenu fanyeni, andamaneni. Sio wameandamana juzi kati hapo, kuna mtu alipigwa kirungu. Ndio kwanza maaskari wako nyuma Tuna imani na mwisho tuna imani na Chadema, wamejisahau wenyewe, tuna imani na Mama Samia. Mwana mziki huo. Umesikia tena upinzani sasa hivi. Ukiwa stop, yani hata ngumi. Mimi nikipiga ngumi hewani, anaumia nani? Sinaumia mimi mwenyewe. Nikipiga ngumi hivi kama kuku wako kina kizuizi, anaumia nani? Si ataumia huyu? Ndio alichofanya Mama Samia. Ukiwekea stopping potential, manake it means you give them advantage to continue to discuss you. Na tayari Umoja wa Mataifa, nchi wahisani wale wote unawapa advantage wasikusaidie. Ya nini sasa tufikie huko? Waache wafanye siasa zao. Wewe unachofanya kile wanachokwambia wewe unakifanyia kazi. Hey, sijui shule huku walimu hamna. Wewe umetafuta walimu, weka hapo. Huku sijui mishahara walimu inachelewa. Walikuwa wachukua tarehe 26 ndio maana wanaongea 22. Yaani wewe unarekebisha. Wewe upige sasa wewe rafiki yangu, mtu kaongea lele jela. Huwezi kuijenga timu. Umeelewa? Lakini ukiongea unasikiliza, unatafuta muda wako. Kama wewe una muda tafuta mtu. Bwana wewe YouTube wewe kazi yako, isikilize YouTube. Angalia kuna wamba wafuatilia wanaongea nini? Mashabiki wa Simba wanaongea nini? Ticha GB 64 anaongea nini? Kisugu anaongea nini? Mzalamu anaongea kitu gani? Pasi milioni anaongea nini? Ukimwona anakutetea hapo umefanya wrong, mwite. Sio umwite umpe hela yule. Yaani usimwite yule anayekukosoa ukampa hela ili asikukosoe. Utaharibu uongozi wako. Mwite yule ambaye hakukosoi. Unaona kabisa huyu anaenda wrong. Mimi nimefanya kweli makosa. Klabu inapotea hapo yeye anatetea. Mwite yule, mwambie wewe acha ujinga. Ongea uhalisia. Hapa mimi kweli niliteleza. Ngeni kweli. Afu wewe vifanyie kazi vile ulivyokosolewa. Simba na mimi naongea, Simba ina mechi 6 haijashinda. Umecheza mechi 4 mpaka sasa hivi. Tumeshinda mechi 3, tumesuru moja. Utaongea nini? Utaanza kuongelea mazuri ya Simba. Ukimwona mtu sasa anaendelea kuongea ujinga ujinga, huyo maana yake sio Simba na tutamtafuta na mimi nitaandamana. Kuna watu tutawatafuta. Simba ikifanya vizuri wao wanaongea shit. Simba ikifanya vibaya wao wanaongea shit. Huyo ndio somo na Simba, lakini mwana Simba akiulizwa anatoka kwenye mechi anaongea, lakini anaweka angalizo, tusijisahau. Huyu ndo mwana Simba. Umeelewa? Kwa ndo unakuta vitu kama hivi ndo tunapata utawala uliokuwa nini bora. Ndio maana mama yetu anatujenga katika misingi hiyo. Leo ukiingia Central, Central imegeuka kama hotelini. Umeelewa? Sio polisi pale kama hotelini. Pale kuna watu, sio polisi pale kuna customer care. Yaani polisi yuko pale kama wale unaowakuta counter ni kama customer care. Kwa nini? Kina Mlilo kuna maboksi ya maoni, watu wanatia maoni yao. Mitandao sasa hivi inafanya kazi. Kina Mlilo wanavifanyia kazi. Wanawarekebisha mapolisi wao. Sasa hivi ukifika pale umesimama pembeni unaulizwa, ushahudumiwa? Una shida gani? Unaulizwa. Ndugu zako akileta chakula sio kama zamani ukileta chakula kizuri anakula askari. Uletewi chini. Uko nyuma huko. Uletewe chips na mayai na kuku. Utamsikia roho onja. Akishaonja ajua hakina sumu. Fungua hiyo soda hapo. Onja. Haya tutampelekea kaa kura. Nenda bwana. Vyombo bwana utavifuata. Sasa hivi she unaletewa chakula. Asubuhi utaletewa chai. Mimi chai zikija tatu naletewa zote tatu. Mimi nilikuwa naletewa chai mpaka na maaskari wenyewe wananunulia. Bwana GB, mwamba yuko chini. Jemedari wa vita. Mwana harakati.
Wewe mwana Simba unaogopa kuwa mwanaharakati. Sifa za mwanaharakati ni vitu vitatu. Mwanaharakati lazima akumbane na haya mambo. Huwezi ukaitwa mwanaharakati kama ukubali kifo, kama ukubali kwenda jela, kama ukubali kufanikiwa katika jambo lako. Ndio kazi za mwanaharakati. Aidha nifanikiwe kwenye jambo langu, Simba yangu iwe nzuri, ndio sasa utasikia. Kwani jamani, si nilikuwa namsifia Mangungu mimi try again, si ndio mimi? Mpaka nikawa naitwa chawa. Wewe unaitwa Selena, unakula kula kuku, unakunywa juisi sijui nini, mnapoa hela na viongozi, si ndio mimi jamani? Sikumsifia Robertinho. Lakini timu naiona inaenda wrong. Kwa nini nisiongee sasa? Ukichukua positive, just take a negative. Yani negative and response. All ni vya kwako. Si umeelewa? Vyote vinatakiwa vikujenge, vizuri vikujenge na vibaya vifanye nini? Vikujenge. Lakini wewe ukitaka vizuri tu, vibaya uvitaki, sasa utajijengaje? Ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, watu wanaumia wengi. Hii Simba imetoka mbali. Simba ina historia kubwa. Simba ina watumishi wa umma. Simba kuna marais ni Simba. Kuna marais wa stafu ni Yanga. Kuna mawaziri wakuu ni Simba. Kuna wengine Yanga. Kuna wabunge, mle bunge limegawanyika. Mule mule ndani kuna matawi ya Simba, kuna tawi la Yanga. Hoja sikia kuna tawi la Azam mle au tawi la Mtibwa. Wanamiliki timu lakini bado hizo timu. Simba inapofungwa kuna watu wanashindwa kufanya kazi maofisini. Walimu wanashindwa kufundisha. Sio mchezo. Hii timu imebeba maisha ya watu. Umeelewa? Watu wamepata stroke kwa ajili ya hizi timu, watu wanakufa kwa ajili ya hizi timu. Wasichezee hizi timu. Serikali wanatakiwa kitu kikubwa. Pamoja tunasisitiza masuala ya usajili bora kutoka kwa viongozi. Na serikali nao vile vile ina upande wake tunaizungumzia. Wanatakiwa hivi vilabu, hizi transformation zinazochukua miaka 5 6 ni transformation gani? Kama mtaki tuambieni hatutaki, timu zetu zirudi kwenye mikono ya wanachama 100%. Tujue tunachanga kuliko tunaambiwa timu ina uwekezaji alafu hela hatuzioni. Kwa hiyo watu hawaelewi timu yao inaendaje. Na ukirekebisha huu, ukikaribisha huu ukimya, nyinyi hamuongei, sisi hatuelewi. Ukiukaribisha kuto kufahamu, yani ile awareness ikiwa haipo kwa watu, ndio unasababisha matatizo na maneno. Mtu anaweza kaongea jambo kumbe maskini ya Mungu haelewi. Umeelewa? Wewe sema Mo hatoi hela, tuambie Mo hatoi. Huyu anasema katoa bilioni 4 ya usajili, hajatoa. Wewe si ndio mwenyekiti wetu? Tuambie. Yeye mbona anatoka anasema Mo? Mimi ndio maana muamini Mo, I believe on Mo kwa sababu anaongea. Mo hakai na jambo. Umeelewa? Yeye akai akishaona tu anasema. Kanyuma tiketi kajazani kasema. Sasa nyie mna nyie kimya tu, hamsemi. Umeelewa? Anapata hasara mwenzenu anasema. Nyie huku timu inapotea hii jamani, tunawaambia timu hii jamani mmepoa na vikombe vinne ina. Semeni. Hamji kusema kwa nini mnafeli wapi? Ndio maana tunawaambia semeni, sisi tutawasaidia. Kama tatizo ni pesa, usajili, wachezaji wanatakiwa watoke hapa, watotoe hapa. Kama tatizo ni pesa, fungueni akaunti maalum, sisi tutatoa. Wanachama milioni 1, wanachama 500,000 kila mtu 20,000, sio bilioni 10. Bilioni 10 mlete Adebayo. Bilioni 10 ulete uende kumchukua Mohamed Zeglal. Uende kumchukua Diakite. Hatuwapoli Yanga Aziz Ki yule mpaka leo hana mkataba. Hatumleti Mahela hapa. Faisali ende kuchukuliwa Azam. Yule Jibril Sila. Hatuna haja ya kwenda mbali. Yaani kama hela ipo, Azam ni soko. Kila mtu ana mnyonge wake shehe. Hey. Hey, Azam mtoto yule ananyang'anywa, mtoto anakaga na hela. Mtoto anakaa na kitu kizuri. Unapora yule. Enda wanafuatwa kalia. Hebu asikiza, sisi tunamtaka Jibril Sila, tunamtaka na nani? Tunaenda sisi. Wakigoma hawa sisi tutajua tutafanya nini hapo ndani. Jibril Sila kipe wana wachezaji, Azam wana wachezaji wakubwa. Una shida ya center back yule Mandoza yule. Unangoa yule yule. Yule anataka hela. Analipwa sana, analipwa milioni 15 sio 10 na ngapi. Tia 20 pale, njoo huku. Una shida ya kipa yule Msudani unangoa. Kwa kuna vita yule atacha kukaa hapo. Elimu hiyo watu hawana. Watu hata kwenda nenda Blela pale kaulize. Ukatazwi pale lipia uliza. Jamani, taratibu za uwekezaji zipoje? Hebu uwekezaji wa timu yetu ya Simba unaendaje? Wana Simba hatujui hata kuna wasomi Simba akiwa wanashindwa kwenda pale Blela. Watu wanaogopa. Lita unaenda unauliza, eh bwana, hizi taratibu za Simba kwa nini tunakwama? Leo kiongozi wa Simba anashindwa hata kutuambia uwekezaji wetu unakwamia wapi?
Mkiongea sana mnaambiwa subirini tunabadilisha hichi. Mara wamekuja CCF sijui nini, mara wanakuja Lita wanakuambia hili, wanakuja Blela. Serikali wanatakiwa watuweke wazi, jamani, Simba wamekuwa mahapa. Tarehe 21 tulipewa siku 21 sijui mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja uwekezaji utakuwa umekamilika. Mkibadilisha hichi na hichi na hichi na hichi. Wameingia watu kwenye mkutano wameshabadilisha. Lakini bado sasa hivi ishapita miezi kimya.